Hujambo na karibu. Jina langu ni Kenneth Bwire. Kiongozi wa chama cha upinzani chenye sera kali Afrika Kusini EFF Julius Malema ameapa kwamba wafuasi wake wataendelea kuchukua ardhi ambayo haina watu, ikiwa ni juhudi za kuilazimisha serikali kutoa ardhi kwa Afrika. Malema ameonya kwamba vijana maskini nchini Afrika Kusini wanaishi ama wanahisi kutekelezwa baada ya siasa za ubaguzi tangu kumalizika kwa utawala wa wazungu walio wachache mwaka 1994. Mabadiliko katika usimamizi wa ardhi limechukua swala lenye utata katika siasa za Afrika Kusini wakati nchi hiyo inajitayarisha kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao, huku rais wa sasa Cyril Ramaphosa akijaribu kufufua ufuasi wa chama chake cha ANC. Chama cha EFF kilipata asilimia 8 ya kura katika uchaguzi mkuu mwaka 2016 na kina matumaini ya kufanya vyema zaidi katika uchaguzi wa mwakani kwa kuangazia mamilioni ya vijana wanaoonekana kufadhaishwa na hali ya maisha Afrika Kusini.